Kuwahubiri watu habari njema, watu wakabatizwa. Mitume wakasema basi acha tuongeze nguvu. Si unajua Wakristo wanatiana nguvu, si unajua hilo eh? Mnapoona watu wanakuja, mchungaji yuko hapa anapata wageni, tuna mama yetu pale, kama mjui ni mama wa Mungu kabisa yule mama yetu, mama wa Sesa. Niliwahi kuhudumu naye sehemu akatuacha kwa sababu za kimungu kabisa. Tuna mzee wetu pale Marteba Kange, tumewahi kuhudumu naye. Mnapowaona wanakuja kutia wachungaji wengine nguvu, msishangae. Ndiyo kusudi la Mungu, tutiane nguvu ili neno liende mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale mitume wakasema watu wamebatizwa, na kubatizwa lazima watu, unaposarenda, unapoacha yaliyo yako na kuambatana na mtu, lazima sasa vigezo na masharti vizingatiwe. Usiende kichwa kitupu, usiende mikono mitupu. Lazima sasa upewe silaha utakazosimama nazo, zitakazokuelekeza, ujue kwa nini umesarenda, na watakapokuona waseme ndiyo hakika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mitume wale wakatumwa. Najua ni akina nani waliotumwa? Alitumwa Yohana, alitumwa na mwingine nani? Akatumwa na Petro. Nendeni kule mkamtie Filipo nguvu. Kazi yao si kwamba walikwenda kuvunja mahubiri ambayo Filipo tayari alikuwa ameshahubiri. Walijua, kwa maana neno la Mungu linapohubiriwa pasina uwepo wa Roho Mtakatifu, lile linatembea. Halina makazi kabisa, linatembea. There is no power. Ili ile power ikae, inahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Na ndilo kusudi la mitume kwenda kule Samaria. Wale waliobatizwa waombewe wapate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sitaingia sana kwenye habari za ubatizo leo. Nina neno ninalokwenda kulilenga leo. Usichanganye, kuna kipindi kingine watu wanafikiri wanabatizwa kumbe wanaogeshwa. Epuka kuogeshwa, kubali kubatizwa. Bwana atusaidie sana. Mitume wakaenda wakafanya kazi, watu wakabatizwa, wakapokea Roho Mtakatifu. Kwanza anasema walibatizwa, hawakupokea Roho, si ndivyo? Tusome Biblia, wasije wakasema Faraja alisema ya kwake. Bwana tusaidie sana. Tunasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8, tuanze mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Ikabidi Petro na Yohana watumwe kusudi wale waliobatizwa wapokee Roho Mtakatifu. Unapopokea Roho Mtakatifu unapata nguvu mpya. Kwa kauli mbiu za hizi zilizopita, wanadamu wakafanya ya kwao kwamba wakapata hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Bwana Yesu asaidie sana. Hivyo hivyo unapobatizwa unapata hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Lakini kumbuka kwamba hayo yote yanatendeka katika himaya ya nani? Katika eneo la nani? La Simoni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Simoni anaona kama eneo yake ya nguvu zake ni kama vile inaminywa minywa, inaendelea kufupishwa kufupishwa. Yeye alikuwa mtawala pekee anayetenda miujiza. Yeye ndiye mtu pekee alikuwa akisema neno basi hili hamna hata watu wabishe. Lakini kumekuja watu wengine wenye nguvu nyingine mbadala. Sasa hapa jamani ni nini? Na yeye akajikweza, akaenda. Yeye ni mchawi. Si kwamba jina lake la pili alikuwa anaitwa mchawi, hapana. Lakini kazi aliyokuwa akifanya ni kazi ya uchawi. Bwana Yesu aturumie sana. Anaitwa Simoni mchawi ambaye alitawala maeneo yote yale. Simoni mchawi. Ina maana uchawi una nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uchawi ni kitu kizuri sana. Uchawi una nguvu. Ukatawala, ukaaminisha watu kwamba basi nyinyi wote wenye matatizo njooni hapa. Lakini uchawi ule una kikomo. Nguvu zile zikakumbana na nguvu za kweli. Lakini kumbuka, Simoni ni mtu mwenye akili za kutosha, si mtu lele mama. Akajua mimi tayari nimemiliki Samaria, na nguvu nyingine mbadala inayokuja ni nguvu kama Vile pingamizi ya nguvu ya kwangu, lakini mimi nina jambo. Jambo langu, Waswahili wanasema ukitaka cha uvunguni ufanyeje? Uiname. Ukinama utapata ama utachukua kilichomo uvunguni. Na yeye akaenda na mitume akakaa pamoja nao. Hivi mitume walijua kwamba yule Simoni mchawi kwa akili za kimwili? Hapana. Na yeye akashiriki pamoja nao, akaanza kutembea pamoja nao, akashuhudia namna Mungu Roho Mtakatifu anapokwenda kufanya kazi kupitia wale mitume. Watu hawa mimi nina ya kwangu, ibada zao na ibada zangu ni ibada mbili tofauti. Wao wanawekea watu mikono tu na watu pepo zinatoka. Wanawekea watu mikono viwete wanatembea. Wanawekea watu mikono vipofu wanaona. Ni nguvu gani hizi? Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nina habari za Simoni mchawi. Hapo tuna Simoni wachawi. Mpo? Bwana Yesu atusaidie sana. Simoni mchawi na yeye akavaa nguo ya kuweza kuchangamana pamoja na watumishi wa Mungu. Na yeye akaendelea kuwa katika msafara, ndo hawa hawa. Lakini kumbuka kwamba Mungu wetu no power. Hiyo sauti yangu mimi na power.
Ndenge mic.
Kumbuka Mungu wetu ni Mungu mwenye power, ni Mungu mwenye nguvu. Hii hapa. Haleluya.
I cannot.
Ili hapa wala lisichanganye. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa maana alinipa sauti yake. Hii sauti ni sauti ya power. Haya yote kuna kipindi yana ngoma, si ndivyo eh? Lakini hii tuliombewa ya bure, acha tuitumie. Yule bwana akaona basi mimi ili niendelee kusimama, niendelee kutamalaki katika maeneo yangu. Wanasema tayari marafiki pale. Asante sana. Ili niendelee kutamalaki, ili niendelee kuwa mtu mwenye hadhi yangu, nifanye nini? Niambatane nao, nishirikiane nao, nitajua mengi, alafu hayo ya kwao hayo yanayofanya haya, nikichanga haya ya kwangu, basi Simoni milele. Bwana Yesu aturumie sana. Mnaona akili za mtu mzima eh? Simoni akajua vile vitu alivyo navyo vile, akivichanga na vile vingine anakuwa Simoni wa juu. Kwa maana level ya kwanza ni wale mitume, level ya pili ni Simoni, level ya tatu ni Simoni, mitume kuchanga Simoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema na mimi jamani, tayari ninaambatana na nyinyi, na ninavyoambatana na nyinyi.